Kutoka na sasa hivi tuko na watu 118. Ya, nafikiri muda unavyozidi kwenda watazidi kuongezeka. Kwa hiyo watu wa Instagram mnaweza mkaendelea kushare live. Si tunachohitaji ni watu kuwepo, hata kama watakuwa ni watu wawili watatu, lakini ni wale ambao wanapenda haki, it's okay. Yes.
Asante, asante sana, ni jambo jema. Tupo live X kule X inamaanisha kule Twitter, lakini pia tupo live kule Facebook. Kule Facebook watu hili jambo wamelipokea kama la kwao.
Watoto wa Mama Samia naona mmeingia sasa.
Mwanzo watu walikuwa wanakuona kwa kuwa wengi na kushare mpaka sasa watu ambao tayari wametazama kule walikuwa ni wengi kweli kweli, na watu wanazidi kuongezeka kwa hivi sasa. Kwa hiyo
Ngoja niwatoe
mpaka hivi sasa kule YouTube, kule Facebook tuna watu
wapuuzi nyie.
Wapendwa, niende X au nitulie hapa hapa?
tunaona watu mia sita na arobaini na tatu mpaka hivi sasa wanaendelea kufuatilia.
Shida yangu nataka nione watu wa Zoom kwa sababu ndo hapa tutamwona tu Nuru basi.
Watu wameshaview ni wengi kweli kweli kule YouTube, bado watu wanaendelea kushare na kuendelea kufuatilia.
Niambieni. Niende X au niende Facebook ili ni waone ambao wanaongea kule.
Dr. Jana kamili kutakuwa kutoka kwa watu wa Mo 29 TV.
Hapa tutamwona tu Nuru mwenyewe.
Watu wa
Nenda nenda nenda, kwani Zoom hauja download Saudia?
CCM,
Sativa. Sativa huyu watu wengi wanamfahamu sana, ni mwanaharakati
Zoom niko nayo, sema linki sina. Ila sasa nakataa kule, si
Mwambie.
wa haki za binadamu, lakini vile
lazima ufungue nini?
watu wa CCM niwaone.
vile anajulikana kama
Lazima ufungue video.
Madam mnatamani kuendelea kutusikiliza,
jeshi hapa
Ah, okay.
jikazeni, maana nitawaondoa
Nuru mwenyewe alikuwa
Sawa.
mwanze kuhangaika tena, mwanze kuniandikia message, naomba nirudishe.
anaonyesha ule upande wao, lakini baadaye walimwambia aonyeshe sura yake.
Sawa.
Newton kwa yuko
Kwa hiyo
Ah, okay.
hapa
ulizeni
Basi nenda nani? Nenda Twitter.
ulizeni upuuzi, maana ninawasumbua.
Au nenda Twitter au nenda Facebook ukachukue.
baada ya kupata maradhi takuwa naye yuko hapa,
Okay, nazima kamera kwanza,
Au uende
bila kumsahau
naingia kule alafu
au uende YouTube.
takuwa naye yuko hapa. Muda utakapofika naye atakuwa na muda wa kutosha kuja kuzungumza na nyie, atatuambia tunaendaje mbele, atatuambia udanganyifu wa uchaguzi ni kwa nini ulitufikisha siku ya tarehe 27.
ngoja, okay, nazima kamera, naenda kule kutafuta alafu narudi tena.
Okay, tuendelee kutap tap screen, kushare live wakati dada Saudia anatutafutia namna ya kuweza kuwapata moja kwa moja kupitia kule Zoom. Maana watu wanaoongelea Zoom jamani, wanaongea kwa video. Kuingia kule ni lazima ufungue kamera yako, so hauwezi ukaingia tu afu ukaziba sura. Na ndio maana watu walioenda kule wengi tulichagua wale tuliwaita wale watu ambao wenyewe wanaweza kuonyesha sura zao. Kwa hiyo kwa sisi ambao hatuwezi kuonyesha sura ndo tupo TikTok na Bigo Live. Kwa Bigo Live ni rahisi sana, issue inakuja kwa hapa. Bigo Live kule wana share screen moja kwa moja, yaani kule ina share kupitia hapo, yani hapo hapo una share screen kupitia YouTube, watu wanakuwa wanaangalia moja kwa moja. Shida inakuja kwa hapa TikTok, ndio maana mnaona tunahangaika mara hivi mara vile, lakini kwa watu waliopo kule Bigo Live hata hawateseki kwa sababu wenyewe wana share screen moja kwa moja kupitia YouTube. Kwa hiyo waliopo kule mambo yanaendelea kama kawaida, ila kwa sisi huku TikTok ndo kama hivyo tena, mpaka mtu aweke simu nyingine hapo ndo tuangalie. Nadhani sehemu ya kushare TikTok hakuna.
Wala chaneli ya YouTube sioni.
Abe
Ni jina gani lipo?
Mo 29 TV.
Tuweze kupata urahisi hapa. Okay.
Kwa wale wanaohitaji kwenda pia YouTube utakuta kwa Mo 29 TV.
Haya basi.
Facebook pia hivyo hivyo Mo 29 TV, na wale ambao wako
Kama tunaweza kuwasikiliza kwa sasa ama
Sasa nchi yetu au kifo ni kwamba tumeamua kuingia front wenyewe.
Twitter.
nataka kuwauliza nataka kuwauliza yani tunaweza kuwasikiliza ama kuna namna ambayo mnafanya
Saudia ameenda kunini kuchukua video moja kwa moja. Hatutaki kusikiliza kwa audio, tunataka tuwaone wanaoongea.
kutoka YouTube, si ndio?
Yes. Yaani tunataka waonekane kabisa hapa, tujue hapa anaongea Dr.
Ndio, sasa
Slaa, hapa anaongea nani, hapa nani, hapa Heche.
okay.
Ndio tunatakiwa kuona hivyo, hatutaki kusikiliza kwa sauti.
Okay, sawa, tunaweza kuendelea sasa.
Kwa hiyo tuendelee kutap tap, kushare live, mitambo inakaa sawa sasa hivi. Una uwezo wa kwenda sehemu yoyote jamani. Leo mitandao yote ya kijamii imechangamka. Ukienda Twitter utawapata moja kwa moja bila shida, utacomment pale chini, utauliza maswali pale chini, ukienda YouTube vile vile, ukienda Instagram vile vile, ukienda Facebook vile vile.
Ambao wamebebwa na genge la wahuni.
Endelea Saudi. Hiyo umeunganishia wapi?
Hata mtoto ambaye yuko tumboni ambaye anazaliwa leo Mama ambaye uko na mimba sasa hivi, yaani zungumza na tumbo lako, mwambie mtoto wako wa kike wa kiume, hii nchi sasa hivi inatakiwa kukombolewa.
Ni Facebook nimeona ikifika time mtu ya kuongea ina move video upande wake.
Ajue kabisa hata anapozaliwa kwamba nchi ambayo atazaliwa hayuko salama. Kwa hiyo nchi yetu au kifo ni neno ambalo limebeba utayari kwa ajili ya kupambana na lolote ambalo tutakutana nalo, ambalo tutakutana nalo mbele yetu.
Wow, Facebook kuna watu wengi sana.
Sasa hivi hamna kijana ambaye anaogopa tena habari za hao wahuni. Kwa hiyo vijana wote tuko tayari sasa hivi kuingia front kwa ajili ya kupambana na hao wahuni. Kwa hiyo nchi yetu au kifo ndio neno ambalo tutatembea nalo mpaka Samia atakapotoka madarakani au atakapokufa. Asante.
Asante sana Nuruvazi. Nchi yetu au kifo, nchi yetu au kifo. Asante sana. Sasa Dr. Wilbrod Slaa, naona nilikuona umerejea. Sasa uweze kuwasha maiki yako, uweze kuweka mitambo sawasawa ili tuweze kuendelea. Wakati huo mimi ninawaomba watu ambao wanasikiliza kule Facebook, endeleeni kushare, bonyeza alama ya kushare, share zaidi kwenye magrupu ya WhatsApp hapo Facebook, share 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 kwenye magrupu mbalimbali, share hiyo live hapo Facebook. Watu wa kule YouTube, endeleeni kushare, share kwenye magrupu mbalimbali, share na rafiki yako ili aweze kufuatia maadhimisho ya leo. Tuko hapa na viongozi mbalimbali. Watu wa kule X Twitter, endeleeni kushare pia, share. Watu wa kule Bigo, endeleeni kushare. Watu wa 1001 TV Kenya kule TikTok, mtakapokuwa tayari baadaye tutaungana na nyie pia muweze kutoa maoni yenu. Watu wa kule Bigo, kadri ambavyo tutawezekana, ili tuweze kupata watu wengi zaidi waweze kuzungumza siku hii ya leo. Dr. Wilbrod Slaa, naona yeah, nadhani sasa upo tayari.
Nadhani asante kama unanisikia, nashukuru.
Karibu.
Naomba radhi sana, imenisumbua kidogo, siku nyingi sijatumia Zoom.
Sijali.
Nilikuwa naongelea jinsi ambavyo taratibu zote mbalimbali zilikuwa chini ya kitu kinachoitwa internal rule. Ni nchi iliyokuwa inajitawala tofauti na Wakenya ambao ni colony, tofauti na Waganda ambao walikuwa protectorate. Sisi Waingereza walitutawala kupitia kwa machifu wetu mbalimbali kama walivyoitwa katika maeneo tofauti. Hilo ilikuwa msingi wa kwanza. Kwa hiyo sisi hatujawahi kuwa koloni, sisi tulikuwa protectorate, na ndio maana hata kupata uhuru wetu ilikuwa ni rahisi. Hilo la kwanza. Sasa ningeweza, muda ungekuwa mwingi sana, ningeenda mpaka kwenye mikutano ile ya Tabora na kadhalika, lakini hiyo tuachane nayo. Lakini katika kipindi hicho tuko chini ya Waingereza, nini kilikuwa kinafanyika? Tulikuwa tunatengenezewa kanuni mbalimbali, sheria mbalimbali, taratibu kupitia Order in Council.
Hosti hauwezi ukaweka ile kama juu zinakuwa nini vyumba viwili ili iwe kubwa watu waone vizuri.
Yaani bunge la Uingereza ndio lilikuwa linatengeneza sheria badala ya wale watu wetu ambao tokea mwaka 48 tulikuwa tunawachagua, lakini
Sawa sawa, nimekupata.
walikuwa ya kutawala wao. Kwa hiyo tulikuwa tunatawala kupitia Waingereza kwa kitu kinachoitwa Order in Council. Kwa kuwa sisi sio koloni, Order in Council ikitengenezwa inaletwa kwetu kwa utekelezaji. Machifu wetu ndio walikuwa wanatekeleza. Tukaja mpaka uhuru, naruka hapo katikati, tukaja mpaka uhuru, tukapata uhuru wetu baada ya League of Nations kutupigania 1961, lakini sio kwamba hatukupata mateso. Mwalimu Nyerere kwa niaba yetu ndiye aliyepata mateso, alikumbwa kumbwa na kamate kamate ya serikali ya Waingereza kama tunavyokamatwa leo. Yeye akawahi kuhukumiwa katika mahakama ya Mnazi Moja, alilipa nadhani kama wakati ule ilikuwa ni paundi kama 48 hivi, kama shilingi 100,000 tuseme na kitu, lakini walitaka kumfunga lakini hawakumfunga. Sasa hata Waingereza walikuwa wanatuonea huruma, badala ya kukamata viongozi wetu na kuwafunga, sisi hatukupata shida. Kwa Waingereza hatukupata shida kubwa, ndio hizi ndogo ndogo kama kawaida zilipatikana, lakini 1961 kwa kupitia again Order in Council ya serikali ya Uingereza, yaani kupitia mawaziri na wabunge wa Uingereza tukapata uhuru wetu, self government, 1961. Nyerere akawa waziri mkuu wakati huo kama mnavyokumbuka. Baadaye tukaenda tukapata republic. Kwa hiyo katiba ya kwanza ya uhuru tulitengenezewa na Mwingereza pia, hatukutengeneza sisi.
Hapana hivyo, try chumba chengine, try nyingine.
Tunayo hiyo katiba, kama mtahitaji tunaweza kufanyia reference baadaye, lakini Waingereza ndio waliotutengenezea.
Try nini, sijui nikuelekezeje. Hii inakuwa
Sawa sawa.
1962 sasa tunaenda kuwa republic, yani badala ya kuwa chini ya
au mko sawa? Watu wa comment vipi?
Hapo iko sawa da Saudi, iko sawa.
waziri mkuu Nyerere na juu yake kuna mtu anaitwa gavana
Acha hivyo hivyo.
Eh.
kumwakilisha malkia wa Uingereza.
Alright.
Sasa tunataka kwenda kujitawala wenyewe na kumwondoa kabisa gavana wa Uingereza. Kwa hiyo tukapata sasa katiba yetu yenyewe 1962 ndio katiba ya kwanza kabisa kuitengeneza Watanzania wenyewe, katiba ya kwanza kabisa kama Watanzania, kama Watanganyika, wakati huo tukiwa Tanganyika.
Sorry kidogo.
Baada ya katiba hiyo ya 1962 nadhani sihitaji kuingia kwa undani. Kumbukeni wakati huo tumepata uhuru kama Tanganyika, bado hatujaungana na wenzetu wa Zanzibari. Katiba ambayo imetuunganisha sisi na Zanzibar ni katiba ya 1964. Kama mna interest nayo tutaweza kuizungumzia baadaye kidogo. 1964 nayo inaitwa ni katiba ya muda. Lakini kwa nini tulitengeneza katiba ya 64? Katiba ya 64 ni baada ya ASP kule Zanzibar na TANU, ASP Zanzibar na TANU kuungana.
Nivumilie jamani kuyumbayumba, maana natumia mkono, kwa hiyo nachoka.
Walijadiliana wenyewe, hawakutushirikisha Watanganyika. Ni vyama vilishirikiana, vilipanga mambo yao yote. Mimi nilikuwepo tayari. Kumbuka toka 1961 mimi ni kijana, na mimi labda niwaambie kwamba ninajisikia sifa kwa sababu ndiye kati ya wachache hapa nadhani waliopokea bendera ya Tanganyika na kuishuhudia ikipanda na nikishuhudia ya Mwingereza ikiondoka. Kwa hiyo ninayozungumza ni mambo ambayo nimeyashuhudia kwa macho yangu wakati huo nikiwa kiongozi wa bendi, ile bendi ya wanafunzi, nikiwa kiongozi wa bendi. Bahati mbaya mimi sikuja Dar es Salaam, lakini nimeshuhudia kwenye uwanja wa kwangu pale Mbulu wakati bendera ya Mwingereza wilayani Mbulu ikiteremka na ya kwetu ya Tanzania ikipanda. Kwa hiyo ni jambo ambalo nimeshuhudia. Ndio maana mnapoona saa ingine niko mkali, ni kwa sababu haya mambo tumeyashuhudia, hatukuhadisiwa, hatukuyasoma, ni mambo tuliyoona. Nataka kukimbia ili niende kwenye eneo muhimu zaidi. Baadaye mtakumbuka 1977, labda ni muhimu nikagusa kidogo 1975.
Okay.
1975 tayari tukiwa jamhuri tukiwa Jamhuri ya Tanganyika.
Mama yangu, yani huwezi amini wapendwa, mtanisamee bure, yani nasikia mnaumia.
1975 TANU ikatufanyia kitu kimoja kibaya sana. Ni vizuri mkavijua hivi vitu.
Haya, hapo vipi?
TANU ikatufanyia kitu kimoja kibaya sana, kwa sababu toka 1962 tukiwa Republic, bunge letu chini ya Chifu Adam Sapi lilikuwa linakutana Dar es Salaam, wakati ule wanakutana Karimjee Hall. Kila kitu kilikuwa kinaenda vizuri, tunajitengenezea sheria zetu. Sawa, Mwingereza yuko bado, gavana alishaondoka, hatupangii chochote tena, lakini wanatusaidia fedha, wanatusaidia namna ya uongozi, wanafundisha wataalamu wetu, walipeleka vijana wetu nchi mbalimbali duniani ili kuweza kushika serikali sisi wenyewe. Lakini 1975 TANU wakatufanyia kitu kibaya. Walifanya nini? Wakataka kuchukua hatamu ya nchi badala ya wabunge waliochaguliwa na wananchi wenyewe, na walikuwepo hao wabunge, badala ya wananchi waliochaguliwa kutengeneza sheria zetu, TANU wakaja na kitu kinaitwa party supremacy. Wengi sijui kama umesikia hayo maneno, labda umesikia tu lakini hamjui ilifanyikaje. Party supremacy maana yake ni kwamba chama pekee wakati huo. Sasa Mwalimu ameshaifanya TANU kuwa chama pekee, TANU ikawa ndio wenye mamlaka kuliko hata wale waliochaguliwa kutoka kwenye majimbo. Kwa hiyo wale waliochaguliwa kwenye majimbo walikuwa ni rubber stamp.
Ngoja.
Kimsingi kazi yao ilikuwa ni kupiga muhuri kile ambacho halmashauri kuu ya TANU imepitisha, kile ambacho halmashauri kuu inapitisha.
Pia
Na wakati huo halmashauri kuu ikawa imeweka azimio kwamba chama ndio kitu kikubwa katika nchi badala ya bunge. Kwa wabunge wote wanakuja Dar es Salaam Karimjee, wanakaa kwenye vikao, wanaletewa maazimio ambayo halmashauri kuu ya CCM imejadili, wameshakubali kwamba hii ndio sheria itakavyokuwa. Wabunge wetu walikuwa wanakuja kuyaraba stamp, kupiga muhuri tu, walikuwa waulizi kibali, wao walikuwa wanakuja kupiga muhuri tu, na ili kuonyesha kwamba chama ndio mwenye mamlaka, wajumbe wa halmashauri kuu kutoka wilaya zote na mikoa yote, wale waliochaguliwa na TANU wenyewe, wale ndio walikuwa wanakuja Dar es Salaam, barabarani walikuwa wanapepea bendera, walikuwa wanapepea bendera badala ya kama ilivyo leo, wabunge wetu wa leo wanapepea bendera.
Joto na vile lenyewe kupigia kura zile za kwanza ni yako ya kura zile majibu inakuwa rahisi.
Kidogo ni tofauti na bendera ya taifa, ina alama nyingine tofauti, lakini wao ndio walikuwa wanapepea mwanzoni, wabunge wale waliochaguliwa. 77 ikaondolewa hiyo kwa azimio la halmashauri kuu, ndio mwanzo wa sisi kutawaliwa sasa na chama cha siasa. Kwa hiyo wao walikuwa wanakwenda kwenye vikao vyao, njiani wanapepea bendera, lakini wao ndio wanaweka msingi kama ni sheria, wao ndio kwanza wanaijadili kabla haijaenda kwa wabunge. Wakishapitisha wao, kwa sababu wabunge ni rubber stamp, inapelekwa kwa wabunge, wanajadili kwa dakika 45, saa moja, kitu ambacho wenzao wamejadili labda siku mbili tatu, wao wanapewa dakika 45, wanapitisha, inakuwa ndio sheria ya nchi. Ndivyo tulivyokuwa tunatawaliwa na TANU, na ndio maana sisi wengine ambao tunachukia tunasema itakapotokea nafasi tunaifutua moja kwa moja CCM na mambo yake yote, ili
Ninavyohangaika, mtanisamee bure, mkono unaniuma mwenzenu.
Saudi Arabia, angalia jinsi ya kuseti simu isimame yenyewe.
tuweze kupata uhuru wetu ambao toka mwanzo tuliunyang'anywa tena na chama cha
Huwezi kukaa hivi choka. Yaani
Yaani sio siri, naumia.
siasa tu. Kumbukeni sisi mwanzoni pale tulikuwa na vyama vya siasa, kulikuwa na wabunge, kulikuwa na wenye viti wenye nguvu, lakini baada ya uhuru 1961 Nyerere akahakikisha kwamba
Ngoja takuja kufa.
Moja.
vyama, kwa sababu havikushinda kwanza kwenye uchaguzi, lakini vilikuwa pia nadhani ni vyama pandikizi, havikuwa na nguvu. Kwa hiyo vile vyama vyote vikapotea baada ya uchaguzi wa 62. Inaitwa de facto multi-party state. Hiyo ni de facto ni lugha ya Kilatini, maana yake tuligeuka kuwa nchi ya chama kimoja mwaka wa 62 mwanzoni. 65 Mwalimu akafuta moja kwa moja sasa kwa sheria. Kule mwanzoni vilipotea tu vyenyewe kwa sababu havikupata wajumbe walioshinda kwenye constituencies, lakini 65 vyama vikafutwa moja kwa moja kwa sheria. Sasa inaitwa hiyo de jure. Ile nyingine ni de facto, hii ya 65 ni de jure.
Jamani, hapo ni sawa?
De jure ni kwa mujibu wa sheria, ni tafsiri ya maneno ya Kilatini pia.
Sijui kama mnasikia
Kwa hiyo tukaingia 62 rasmi sasa, na dunia nzima ikatutambua baada ya kufutwa bunge.
sauti. Je, ipo poa?
Lakini bunge lenyewe ni nani? Ni wale wajumbe wa halmashauri kuu ya TANU. Kwa hiyo baada ya kufutwa kisheria sasa tukageuka kuwa nchi ya chama kimoja rasmi, na baada ya pale tukawa tunaendelea
Sauti iko chini kidogo.
mateso mbalimbali, na 64 kama mnavyokumbuka ndio tuliunganisha Afro Shirazi na CCM, na kwa kuwa iliungana tukaingia kwenye serikali ya muungano ambao wale Watanzania kama Watanzania hatukuamua.
Ngoja nichukue spika niunganishe Bluetooth ili musikie sauti. Msijali, leo tutapambana tu, mtuvumilie.
Nadhani mnakumbuka hiyo. Watanzania kama Watanzania sisi tulialikwa kwenda kusherehekea kwenye sherehe. Kweli tulikwenda, tulialikwa kwenda kusherehekea. Mchakato uliofanyika ulifanyika kati ya Nyerere na Karume, wakaunganisha vyama vyao Baada ya kuunganisha sasa, na ndio consequence muhimu ambayo nataka muijue. Baada ya kuiunganisha wakaunda kamati ndogo ambayo kazi yake ilikuwa ni kuunganisha Afro Shirazi na CCM na TANU.
Hapo vipi?
Kamati hiyo ilipewa kama wiki 2 wiki 3, ikafanya kazi yake. Wajumbe baadhi yao wako hai mpaka leo. Msekwa ndio alikuwa katibu wao na Msekwa alikuwa katibu, lakini mwenyekiti alikuwa kutoka Zanzibar, Mzee Thabit Kombo, kwa wale ambao mtakumbuka kidogo historia. Kwa hiyo 77 tarehe 5 ile ndio sikukuu sasa walipounganisha vyama, na Mwalimu akafurahi kwa sababu wale watu 20 waliopewa kazi ya kutengeneza katiba walitumia muda mfupi sana wakamaliza mapema. Rais Nyerere wakati huo ni rais wa Tanzania, wa Tanganyika, akafurahi, akawapa zawadi. Zawadi ni kututengenezea Watanzania wale 20 wale wale waliotengeneza katiba ya CCM, wakatutengenezea sasa katiba ambayo tunaitumia mpaka leo inayoitwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77. Kwa kumbukeni tulikotoka. Watanzania wenye nchi hawakushirikishwa. Kazi imepewa watu waliotengeneza katiba ya CCM. Hawa ambao wametengeneza katiba ya CCM wenye mentality mindset ya CCM, kwa sababu wametoka kwenye kutengeneza katiba ya CCM, ndio wanatutengenezea sisi katiba kwa mentality ile ile ya CCM, kwa alichokuwa anataka rais wa nchi ambaye naye ni mwenyekiti wa CCM. Nadhani hapo tunaelewana. Ni vizuri hapo tuelewane vizuri tunapolalamika, tunapokataa hii katiba, tunaposema hatuitambui hiyo katiba ya 77 tulionayo leo, imetupeleka zaidi ya miaka nadhani karibu 50. Tumekwenda vizuri. Bahati nzuri pia tumeishi kwa amani. Sasa haya mimi nikisema wengine mtakasirika. Mimi nadhani mengine tumekwenda kwa sababu Mwalimu alikuwa mtu wa Mungu, ana madhambi yake kibao. Mwalimu ametuingiza kwenye matatizo makubwa sana, lakini ana mambo mengi mengine ambayo ni mazuri, ndio maana tumedumu kwa amani. Lakini na ndio maana wakati anaondoka alituonya mambo mengi sana. Sasa kwa sababu yako mengi na yako kwenye vitabu mbalimbali, itoshe tu mimi niyatamke, kama mtu ana interest baadaye atauliza, lakini kuna vitabu vingi vya Mwalimu vinapatikana pia. Kwa hiyo 77 sasa wale watu 20 wakakaa wakatutengenezea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. ASP pamoja na TANU wameshaungana, na sasa na vyama vimeunganishwa, lakini na wanataka na sisi pia tuwe na katiba moja. Ndio nchi kwa mara ya kwanza ikapata katiba ambayo haikuwashirikisha Watanzania. Ndio ni kweli waliotengeneza, mimi nakiri ni watu wazuri. Msekwa alimekuwa spika wangu bungeni, na kwa upande mmoja hiyo katiba imekaa hivyo kwa sababu ya Msekwa, na mtu mwingine ni Bwana Christopher Liundi, wengine labda mtakumbuka, sijui wangapi wako hai mpaka leo, lakini Christopher Liundi na wachache kama wane watano ambao bado wako hai. Hawa ndio waliotengeneza hii katiba. Ya mambo mema mazuri yaliyoko kwenye katiba tunayoona ni kwa sababu kulikuwa na Watanganyika wazuri, si kwa sababu kulikuwa na mfumo wa kushirikisha Watanzania. Nadhani hapo inaeleweka. Tofauti na katiba ya Warioba, hakuna wananchi walioulizwa, hakuna tume ya kamati iliyozunguka nchi nzima, wakatengenezwa wao, ilikuwa ikaenda bungeni kwa niaba yetu, bunge likajadili kwa karibu masaa 5 tu bungeni, ikawa ndio katiba ya nchi. Masaa 5 tu ndio ilijadiliwa bungeni na ikaenda kupitishwa haraka haraka na ikaanza kutekelezwa.
Kumradhi, kumradhi.
Sasa 1975 kama nilivyosema, TANU na ASP basically ni TANU walipitisha hicho kitu kinachoitwa party supremacy. Sasa kwa wale wasiojua, kama mlimsikiliza Samia wakati anachaguliwa, baada ya kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa CCM pale Morogoro 2022, mwaka 2022, alichokozwa na mzee, nadhani mzee nani yule, Yule naibu katibu mkuu wakati ule, yule bwana wa Korogwe, wa Tanga, akamchokoza na yeye mama akamwambia, ukiniletea vurugu, kumbuka kilichofanyika huko nyuma, nitawaletea party supremacy. Sasa nyewe kwa sababu historia ya party supremacy hamkujua, inawezekana hata hiyo kauli ya Samia hamkuifahamu.
Watu wangu mumelala, vidole vifanye kazi tafadhali.
Mwaka 2022 nitawaletea, mkiniletea alitumia maneno yake fulani, nitawaletea, nitawarudisha kwenye party supremacy.
Tap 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 screen.
Sisi tuliokuwa tunajua party supremacy tuliguna sana, na wengine nakumbuka mimi nilitoa katika mdahalo mmoja, sijui ilikuwa wapi, nika comment juu ya hiyo, lakini wengi ambao mlikuwa bado vijana hamkujua hiyo party supremacy. Ndio hiyo. Pamoja na kwamba alitamka kimatendo, amejaribu kwa namna mbalimbali kuitekeleza tokea mwaka 2022, lakini kwa sababu tuliokuwa tunajua tunapiga kelele, hakuweza kuitekeleza. Tatizo lilikuja lini? Baada ya kutengeneza mchakato ule wa JPM. Mnakumbuka na hili naomba niliweke vizuri. Watanganyika wengi na wasikia kila siku mnampongeza Kikwete kwamba ndiye alitengeneza mchakato wa katiba. Naomba niwaweke sawa leo. Siku zote sikutaka kuingilia, lakini leo nataka niwaweke sawa. Kumbukeni mimi na 2010 nilikuwa mgombea urais. Katikati ya kampeni mimi nikatoka na kauli ya kwamba ndani ya siku 100 tutakuja na rasimu ya katiba ya Tanzania. Tulipomaliza uchaguzi, rais ameapishwa na sisi tulikataa kumtambua, tukapeleka sasa hiyo pendekezo letu kwa Kikwete. Kikwete alibanwa, hakuwa na uhuru, na Kikwete yuko hai anasikiliza mpaka leo. Kikwete hakuleta rasimu ya katiba ya Sinde Warioba kwa hiari, tulimbana. Na mbinu gani tulitumia? Very simple. Sisi tulisema tunakutana na wewe rais.
Naiweka kwa YouTube kwa simu yangu.
Upande wetu alikuwa Mbowe na mimi mwanzoni, baadaye Mbowe, mimi na Lissu.
Wote hakunanga mtu anakujanga kunipata niko live kuona ni nini anazungumza kwa live yangu.
Na actually Lissu tulimchagua kuwa mwenyekiti wa technical committee ya kwetu.
Hakuna mtu kwa live.
Kwa upande wa serikali Kikwete naye akateua technical committee ya kwao.
Naona
Lakini sisi tulichofanikiwa ni nini? Tulifanikiwa kwa sababu Kikwete tulimwambia tukishamaliza kikao tunaandaa press conference pamoja, wewe na timu yako na sisi Chadema na timu yetu, tunafanya press conference. Ukikataa press conference, sisi tutatoa nini tulikizungumza kwenye kikao hicho. And that is what we did. Mara moja akakataa, akitaka kufanya press conference, tukaitisha press conference na tukaeleza tumekwama wapi na nani amekwamisha, ni Kikwete mwenyewe na serikali yake. Kwa hiyo Kikwete akaona ni itamharibia yeye, anataka sifa, anataka awe rais ambaye ataleta katiba baada hii iliyokuwepo ya 77 kuondoka.
Arudisha vile vile mzee, hiyo vile vile mwanzo
Kwa hiyo kila wakati tunamaliza tunaenda kwenye press conference. Kama hatukwenda, yeye na upande wake, sisi na upande wake, kila mmoja anatoa press release. Kwa hiyo Kikwete hastahili sifa yoyote kwamba ndiye aliyeleta katiba, na kwa sababu toka mwanzo alikuwa hakubaliani, ndiye aliyetuhujumu
Sioni setting zingine, naona hiyo ndio iko sawa, zingine zinakataa.
Kutap tap, wewe tap hapo hapo kwenye kamera hapo hapo kwenye hiyo video unaiona, itapo hapo hapo kwa tap tap.
hatua zote mpaka hatua ya mwisho. Alituhujumu wakati tayari tuko kwenye bunge la katiba. Tumekwenda Dodoma, ametuita akatudanganya, akitumia hoja ya muda kwamba kuna mambo machache tutatengeneza kabla bunge hili halijaisha, alafu tutengeneze katiba yetu vizuri baada ya uchaguzi wa 2015. 2014 akaihujumu, akaivunja moja kwa moja, haijaamka mpaka leo. Ni Kikwete, si mtu mwingine, na chama chake, kwa sababu alikuwa anapata pressure kutoka kwa chama chake. Kwa nilitaka niliweke hili wazi, kwa sababu watu wengi wanafikiri Kikwete ndiye alikuwa na nia njema akaleta ile rasimu ya Warioba. Tulimlazimisha, hakuwa na nia, na tumefanya vikao vingi sana. Akija Lissu hapa siku moja akiwa tayari, muulizeni Lissu Yeye ndiye alikuwa mwenyekiti wa technical committee ya kwetu ambayo iliunganisha technical committee ya serikali baada ya Kikwete kukosa njia ya kufanya. Nadhani nisiendelee zaidi na hilo, niache kama kuna watu wanataka maswali basi wanaweza kuuliza. Mchakato wa katiba mpya ambao sasa ulianza 2011 baada ya kueleza vikwazo ambavyo tuliviruka baada ya kumbana Kikwete. Hiyo ilianza 2011 na kama nilivyosema, nitamke kabisa, nampongeza sana Lissu kwa sababu bila Lissu kuwepo kama mwenyekiti wa technical committee ya kwetu, nina hakika hata pale tulipofika tusingelifika, hata pale tulipofika tusingefika. Sasa hiyo historia ni historia nyingine tunaweza kuijadili. Shule tume ya mabadiliko nchi ambayo ilizunguka nchi nzima, wakati tume ya Warioba inazunguka, kumbukeni Chadema sisi tulizunguka nchi nzima pia, tuligawanyika katika timu. Kuna timu iliongozwa na Lissu, kuna timu iliongozwa na Mbowe na kuna timu iliongozwa na mimi.
Ndio.
Tumetumia helikopta, tumetumia magari,
Unaitwa, unahitajika. Njoo kwenye live ya Mkoba, wanakuita.
wakati tumekutana na Warioba kwenye kijiji kimoja, yeye anafanya tukigundua kwamba yeye yuko kwenye
Okay.
Wamesema njoo kule uvalishe kule.
kijiji A, sisi tunakwenda kijiji B.
Okay.
Kwa tunajua exactly jinsi Watanzania walivyojitosa kutengeneza rasimu ya katiba ya Warioba.
Haya jamani, tunatoka.
Sio katiba ya Warioba hata kidogo, wala sio rasimu ya Warioba, ni rasimu ya Warioba iliyochangiwa na wataalamu, iliyochangiwa na wananchi wa Tanzania katika vijiji vyao, iliyochangiwa na wataalamu wa serikali, na sisi Chadema tulishiriki kikamilifu. Baada ya kumaliza, mimi nilipokuwa nikiwa katibu mkuu, nikaombwa na kamati kuu nipeleke pickup yetu imejaa. Sasa imagine unajaza makaratasi pickup ambayo tumekusanya kwa wananchi na tumeyaorodhesha, tukapeleka. Warioba saa ingine nagombana naye kwa sababu hiyo, kwa sababu alikataa kupokea rasimu yetu. Warioba alikataa kupokea maoni ya wananchi tuliokusanya, angeunganisha na ya kwake. Kwa Warioba tunamwona ni mtu mzuri, kwa sababu angalau kile alicholeta tulikikubali sisi kwa sehemu kubwa. Kulikuwa na mapendekezo ambayo sisi tulitaka kuyatoa kutokana na maoni ya wananchi yaliyotoka kwetu, lakini wote mnajua alikataa, hakupokea hata ile pickup yetu yenye maboksi na maboksi ya makaratasi. Baadaye yale makaratasi tukairudisha makao makuu.
Shashi
Sina hakika kama mpaka leo yapo.
mtoto wangu atakuwa mkubwa asijijue wala
Sisi tulifanya input tulipokuwa tunazungumzia katiba, already sisi tulikuwa tunajua mawazo ya wananchi tofauti na vyama vingine vilivyokuwa vinapiga kelele.
maanisha mkubwa anakuja na ile
Sisi tulizunguka nchi nzima kukusanya mawazo ya wananchi, sividharau vyama, lakini hakuna chama kilichozunguka, ni Chadema peke yake.
maanake alikuwa
Tulizunguka nchi nzima, tumetembea kwa helikopta, tumetembea kwa magari, tumetembea kwa kila, tulikusanya nyaraka. Naomba tu Mungu kama leo bado ziko zile karatasi zetu tunaweza kuzifanyia reference. Kwa hiyo daima katiba imekuwa ni mapambano, haijawahi kuletwa kwa hiari, haijashuka tu kutoka mbinguni. Hata hiyo ya Warioba ilikuwa ni mapambano, na hata Warioba mnajua, dakika ya mwisho walimzuia bungeni. Tulikubaliana Warioba wakati wa bunge la katiba, mimi nilikuwa kwenye kikao hicho kilichoamua hiyo, tulikubaliana Warioba anaanzisha mjadala bungeni, na mnajua Kikwete ndiye aliyeenda kumzuia. Kikwete ndiye aliyemzuia Warioba asitoe summary ya rasimu yake kule bungeni. Kama alikuwa na nia njema, kwa nini alikuwa amemzuia? Walimzuia na baadaye wakamwekea kijana mdogo akaenda kumpiga pale Ubungo. Nadhani kinatoa wenyewe, mlikuwa watu wazima kidogo, mnafahamu hayo. Makonda alienda kumkamata, kumkaba koo mzee wa watu na kumpiga kabari. Sina sababu ya kumficha. Kwa CCM hata siku moja haikuwa na nia ya kupatia Tanzania katiba njema. Sasa mchakato huu wote ambao nimemsikia na nia na uongea, na mimi sitaki kuongea kwa sababu na jambo lingine nataka kuongea kwa kirefu zaidi. Mchakato wa katiba mpya nadhani Ameeleza vile vile Twaha, na mimi naomba nisieleze tangu kwa jaji wetu wa kwanza anayeheshimika nchi hii, jinsi rasimu zilivyokuwa zinatolewa. Mnakumbuka majaji wengine watatu wanne baada ya Nyalali waliofuata wote walikuwa wanakabidhiwa kazi ya katiba, lakini akifika katikati au anamaliza anapeleka taarifa yake wanaipiga chini, na Mkapa alihusika kupiga chini mapendekezo ya katiba ya Robert Kisanga, ni mnajua. Kwa hiyo tunapohitaji kuzungumzia katiba tusidonoe donoe, tunahitaji muda mrefu katiba peke yake, siku nzima tunahitaji kuizungumzia ili tuweze kufafanua kwa kila hatua CCM na marais wao walivyohujumu mchakato wa katiba siku zote, sio kwa Nyalali peke yake, wote mpaka Bomani, wote walihujumiwa na marais. Sasa ndio maana tunasema sasa tumechoka, tunataka katiba iliyotengenezwa na wananchi, kwa sababu kimsingi katiba haitengenezwi na serikali. Serikali ni mwajiriwa. Mwajiriwa huwezi kwenda kwa bosi wako anayekuajiri ukaenda na barua yako ya ajira. Nimesema hili mara nyingi sana. Huwezi kwenda na barua kwamba nataka niajiriwe bosi, barua yangu ya ajira hii hapa, na masharti ya kuajiriwa umetengeneza wewe mwenyewe, utakuwa kichaa. Duniani kote hilo hakuna mahali imefanyika. Rais wa Tanzania kwa katiba zilizokuwepo toka mwanzo, rais wa Tanzania ni mwajiriwa wa wananchi. Katiba ya 77 ndio imeiweka vizuri zaidi, pamoja na kwamba ilitengenezwa na wana CCM peke yao. Sasa itakuwa ni ujinga wakati katika katiba ya leo ya 77 pale kuna utangulizi mdogo sana na ni muhimu sana, na labda niwape caution tu kwamba utangulizi kwenye katiba zote duniani sio sehemu ya katiba. Katiba inaanza kuhesabiwa kutoka kwenye clause ya kwanza mpaka ya mwisho, vile vipengele vya katiba yenyewe ndio katiba inaanzia pale. Utangulizi si sehemu ya katiba, lakini utangulizi unakusaidia kuonyesha jinsi katiba ilivyoandaliwa vizuri au vibaya. Katiba ya Tanzania iliyoandaliwa na watu 20 wa CCM inaanza kwa kusema, kwenye utangulizi huo inaanza kwa kusema, sitanukuu yote, inasema sisi wananchi wa Tanzania kwa dhati na kwa rasmi tumeamua, alafu kaorodhesha kwamba tunatengeneza katiba yetu kwa utaratibu huu, vipengele vitatu, kwa dhati kabisa. Kwa wamejichanganua, wamejitofautisha wale watu 20 wa CCM, katibu wakiwa Msekwa. Kumbukeni, mimi nimewaambia nimeanza bunge wakati wa Msekwa. Alikuwa na nia njema, angalau hata kama sio nia njema 100%. Pamoja na kwamba alikuwa na hujuma, na mkitaka nitawaeleza aina ya hujuma alizotufanyia Msekwa pia, lakini angalau alikuwa kwa sehemu fulani, labda 30% alikuwa na nia njema ya Tanzania kutengeneza kupata katiba njema, lakini tukahujumiwa. Hata hiyo katiba njema ikahujumiwa. Bahati mbaya tulipokuja kupata rais baadaye, ndiye aliyekuja ameapa kwa katiba, ameingia kazini kwa hiyo katiba kama ajira, lakini baada ya kuingia tu anakuja anatoka anasema katiba ni kijitabu tu au ni karatasi tu kama karatasi zingine. Pale pale Watanzania tungekumbuka, pale pale tulitakiwa kupiga kura ya maoni kumwondoa Samia. Watanzania tulichelewa, tulipaswa kuona pale hatari, lakini tukaendelea kusherehekea, na wako Watanzania walikuwa wanampongeza tena wakati ule. Of course hawakujua kama atakuja kuwageuka. Pale mwanzoni ilionekana mzuri, ni kweli, lakini tungekuwa watu wa kuona mbali. Sisi wengine tulikataa hiyo kauli na kwamba tulitaka rais ajiuzulu. Hawezi kuwa ameapa kwa katiba alafu anasema ni karatasi, kitabu tu kama vitabu vingine. Pale pale alipaswa kuondolewa. Tukachelewa, tulishindwa kwa sababu sisi wenyewe kuna waliokuwa wanaelewa maana ya katiba, kuna ambao hawaelewi maana ya katiba. Lakini kitu kimoja kiko wazi, hata hiyo katiba ambayo Samia Hata hiyo katiba ambayo Samia ameikuta, ambayo inaita katiba ambayo ndio imemweka kitini, hata hiyo katiba ina mambo mengine mengi mazuri, ina sehemu ndogo tu. Kwa sisi tuliofanya tathmini, nadhani sehemu mbovu kwenye katiba ya 77 haizidi 20%. Lakini kitu kizuri cha pili ambacho nataka mkitambue, ili kuwaonyesha kwamba katiba sio haitengenezwi na rais wa nchi, nionyesheni mahali popote kwenye kitabu chetu cha katiba ya 1977 ni wapi rais ameiweka saini yake? Ni wapi? Maipawa, kama wewe umeona niambie, iko ukurasa gani saini ya rais kwenye katiba ya nchi?
Hapana, sijaona dokta.
Katiba zote tangu za Nyerere za kwanza hazina signature za rais. Katiba zote hazina signature za rais yoyote, kwa sababu katiba zote zinatengenezwa na wananchi. Ni kazi ya wananchi, sio kazi ya rais.